Ebana, lile bifu kati ya Elizabeth Michael pamoja na Wema Sepetu kumbe lilikuwa halijaisha. Wengi wetu kwa kweli, nikiwemo mimi, nilifikiria kwamba sasa hivi mambo yao yako shwari, Wema na Lulu amemaliza, kwa sababu utakumbuka hata juzi kati hapa Lulu alivyokuwa kwenye interview, alivyokuwa anafanya uzinduzi wa ile duka yake, alizungumzia in positive way kabisa kwamba hana shida na Wema Sepetu, wote ni binadamu, kwa pale mwenzako anapokuwa amekukosea hauna budi kumsamehe. Lakini pia unakumbuka hata kwenye issue ya Aristote kumzungumzia vibaya Wema Sepetu, watu wengi sana walikuwa upande wa Wema Sepetu, na hata vile vile Lulu aliposti ujumbe fulani hivi kumtia moyo Wema Sepetu. Kwa watu wakasema da, kumbe Lulu jamani hana hata hiana, ni mtu ambaye safi kabisa, mbali na kwamba ametendwa vibaya sana na Wema Sepetu, lakini bado anaendelea kuonyesha ule upendo na ishu nyingine kama hizo. Una hope unakumbuka kile kitu ambacho kilitokea kati ya Wema Sepetu pamoja na Lulu mwaka mmoja uliopita. Sasa bana, nitakukumbusha iko kitu endapo umesahau, lakini ishu kubwa ambayo nahitaji kuizungumzia hapa na ambayo nitapita nayo leo hii, wamekutanishwa hawa watu na kupatanishwa, lakini mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Wema Sepetu amegoma kabisa kabisa kutoa msamaha, amegoma kabisa kuyakubali yale mazungumzo na kadhalika. Kuna video ambayo na sambaa huko mtandaoni ikionyesha tukio zima namna ambavyo limekuwa. Lakini kama umesahau, ngoja nikukumbushe, kama mwaka mmoja hivi umepita, katika kipindi cha Cooking with Wema Sepetu, Wema Sepetu alimkaribisha Mama Kanumba katika kile kipindi. Unafahamu pale alikuwa ni kama mtu na mama mkwe wake. Wema Sepetu alishaikuwa kwenye mahusiano na Kanumba, na vile vile alituambia kabisa kwamba yeye kama Wema Sepetu alipata bahati ya kutambulika kwa mama yule, kwamba yeye ndiye mwanamke pekee ambaye Wema, I mean, alitambulishwa kwa yule Mama Kanumba. Sasa kwenye kile kipindi, katika mazungumzo yao, Wema Sepetu akajikuta anamgusia masuala ya Lulu, yani vile ambavyo Lulu alivyokuaga kwa Kanumba na vile kusababisha kifo cha Kanumba na kadhalika, mambo ambayo Lulu ni kama kidonda kwake, na aliyazungumzia kiasi cha kwamba watu walikuwa wanaona kama ni unafiki, jambo limeshaisha, mwenzio kashatumikia kifungo, afu angalia sasa na mtu anayezungumza naye, kwa sababu Mama Kanumba ni dhahiri kabisa bado ana kinyongo na Lulu kwa kipindi kile, japokuwa kuna siku hapa alijisafisha akasema yeye hana shida na Lulu tena, anatamani hata aende akamwone mtoto wa Lulu na issue nyingine kama hizo. Sasa ilipotokea ile issue, Lulu alikasirika sana mule ndani kuzungumziwa vile, yani alikasirika almind, akaenda kama unfollow Wema Sepetu, akapitisha block. Lakini pia hata kuna watu ambao walikuwa wakicomment katika peji ya Wema ya Wema Sepetu, lakini pamoja na Lulu pia walikuwa wakimwambia Lulu, umemsikia huko Wema Sepetu? Na Lulu amekuwa akijibu kishari kweli kweli kuonyesha kwamba yani hatokaa kuweza kumsamama kuwa sawa na nani na Wema Sepetu. Lakini juzi kati hapa alisema kabisa hakuna baya, na pengine labda wasanii wenzake wameona kabisa kwamba yeye huenda Lulu ni msafi, anajitahidi sana kujiweka vizuri, lakini shida iko kwa Wema Sepetu. Ndio maana wakakusanyana kwenda kuwapeleka kuombana msamaha, wamefunga safari mpaka kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu alichokifanya jamani, amegoma kabisa hata kusikiliza tu mazungumzo, kwa sababu ni Aunty Ezekiel, sijui Wolper, Martin Kadinda, nani, yani ndo I mean Aunty Ezekiel alikuwa upande wa Wema Sepetu. Sasa pale Wolper pamoja na tunafahamu pia hata Aunty Ezekiel, I mean Wolper naye yuko upande wa I mean Wolper ndo alikuwa upande wa Lulu, lakini kuna Aunty Ezekiel ambaye yuko upande wa Wema Sepetu na kuna mwingine Martin Kadinda naye bila shaka yuko upande wa Wema Sepetu. Kwa hiyo Wolper, Aunty Kadinda walienda nyumbani kwa nani? Kwa Wema Sepetu kwa ajili ya kuwapatanisha watu, kwa sababu wote mpo kwenye tasnia moja. Inakuwaje ugomvi unakuwa muda mrefu? Nafahamu hata Kajala pamoja na Wema Sepetu pia walikuwa na shida, Aunty Ezekiel walikuwa na shida, lakini wamepatanishwa sasa hivi wameendelea kuwa marafiki. Inakuwaje hapa kwa Lulu na Wema Sepetu? Ni kwa nini hasa? Wengine wanasema Wema Sepetu amekuwa na chuki ya muda mrefu sana na Wema na Lulu, na ndio maana hata siku ile aliweza kulizungumzia hilo, kwa sababu hao watu wote walishawahi kudate na mtu mmoja, alafu yule mtu alifariki kifo ambacho Lulu mpaka leo hii kuna watu ambao wanahisi kwamba iko kitu kilifanyika. Kwa hiyo yeye kama Wema Sepetu, mtu ambaye alishawahi date na Kanumba, na unafahamu kabisa mahusiano yao yalikuwa serious, na vile ugomvi tu wa kawaida ndio uliwaachanisha, na yeye anakuambia leo kesho anaona ni kama laana ameachiwa na marehemu Kanumba, kwa sababu alitoa ujauzito wake pasi na makubaliano ya Kanumba. Kwa Kanumba alikasirika sana na issue nyingine kama hizo. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi sana. Hii video imesambaa kweli huko mtandaoni ikionyesha namna ambavyo Kumekuwa na kama kavurugu fulani hivi, wamefunga safari tu kwa moyo wote, wamesema tunaenda kuongea na Wema Sepetu, na pengine Wema Sepetu alikuwa na taarifa kabisa kwamba kuna ugeni unakuja, kuna watu ambao wanakuja kuzungumza nawe moja mbili tatu kwa ajili ya kupatanisha. Lulu wa watu mwenye kavaa vizuri kabisa na wigi lake, ameacha shughuli zake zote, ameacha mtoto wake, ameenda pale kuyasawazisha mambo, lakini Wema Sepetu anaonekana kama anaongea shit. Matokeo yake Lulu amekasirika, akasema okay, leo walo naliongoja hata naondoka. Unajua yaani kwamba unaenda pale unaongea na mtu kwa ajili ya kumaliza kitu, afu unamuona mwenzako amepanic. Na unaona kabisa hapa Aunty Ezekiel alikuwa anaenda na mnyamazisha mdomo Wema Sepetu kwamba punguza kuongea, hebu punguza hizo nyenyenye, mkae myamalize. Lakini Wema Sepetu ameonekana kama ameweka mgomo na amewafukuza kwake. Yaani amewafukuza kabisa kwake watu ambao walienda na Lulu katika hiyo issue. Kwa hiyo imeleta picha mbaya na watu wengi sana wameweza kumtafsiri vibaya Wema na kumwambia kwamba hiyo ni roho si nzuri kabisa. Kama ni kweli wewe ndio uliyemkosea, leo hii mwenzio kajishusha anakuja kwako kwa ajili ya kusawazisha, wewe leo hii hautaki. Alafu sasa bora hata naamini Wema ndo angeenda kwa Lulu. Hapo ndo ningefanya nini? Ningelitaja kwamba mimi ndo nimekukosea basi nakuja kwako. Lakini yeye aliyekosewa ameenda kwa Wema Sepetu. Just imagine, alafu mtu anakufukuza katika mji wake azifu wewe ndo uliwahi kumkosea wakati yeye. Sababu nakumbuka kuna kipindi pia, kipindi kile ambacho Lulu alikuwa na hasira hasira, kuna vitu ambavyo alikuwa anamjibu. Pengine haya majibu alikuwa anatoa Lulu ndo amemkwaza zaidi Wema Sepetu. Lakini unafahamu mtu ukiwa na hasira, na ilikuwa ni kipindi kile kile, kwa temper ilikuwa haijashuka. Kuna huyu alimwambia Lulu akamwambia mbona humjibu ba Wema huku? Yaani Wema vile ambavyo alizungumza, unajua Lulu alikaa kimya. Alichokifanya yeye tu alitembeza block na kuunfollow. Hakuongea chochote. Ila watu ambao walikuwa anakutana nao kwenye comment kwenye posti zake ndio walikuwa wanamwekea topic kuhusiana na hizo, kwa akajikuta anajibu. Kwa huyo alimuuliza mbona haumjibu Wema? Lulu akasema hivi, wewe unaweza kubishana na mtu hana nyama? Yaani kwamba leo hii mimi nawezaje kubishana na mtu ambaye hana hata zile nyama nyama? Unafahamu Wema kipindi kile alikuwa amekonda kweli kweli, na mpaka sasa naweza kusema kidogo sasa hivi vinyama vinarudi rudi, lakini ni mtu ambaye yani hivyo, kwa anasema hawezi kubishana na mtu ambaye ana nyama. Watu wakasema hey, jamani, haya majibu mengine. Kwa pengine Lulu I mean alikwazwa ndio maana akawa anajibu hivyo. Kuna hii nyingine pia ambayo alijibu, kuna huyu alimwambia nasubiri comment ya Wema be like au my baby. Kuna post ambayo Lulu aliposti, ilikuwa ni ya mjengo, nakumbuka kipindi kile aliposti mjengo wake kule Mbweni gorofa, akawa ameposti. Kwa hiyo watu wakawa wanasema anasubiri comment ya Wema, kwa sababu Wema na Lulu kabla ya kutokea hiki kitu walikuwa ni watu ambao ni washikaji. Yes, wanakomentiana wanafanyia kile mara tu baada ya kutokea hiko kitu ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo shabiki mmoja akacomment akasema nasubiri comment ya Wema. Lulu akasema nitampeleka kupima corona kwa gharama zangu. Yaani endapo atajisogeza tena kuja hapa kwa hiko kitu alichonifanyia, basi kidogo atakuwa afya yake haiko vizuri. Kwa gharama zangu nitampeleka aende akafanye check up ya corona. Kwa hiyo pengine haya majibu ndo aliyomfanya Wema Sepetu aweze kukerekwa mpaka sasa hivi amuone kama Wema Sepetu, yani amini Lulu ni mtu ambaye hana maana. Lakini Lulu aliyamaliza, hata kwenye interview zake alikuwa anasema kabisa hana shida. Maisha mengine yanaendelea hata kama ukikwazwa, sababu wote ni binadamu, hujui leo kesho na kesho kutwa huyo huyo ambaye unamchukia labda atakaa na familia yako, huyo huyo ndo anapaswa kukuzika, huyo huyo. Kwa hiyo hivyo. Lakini hapa shida imetokea kwa Wema Sepetu, ndiye ambaye ametafsiriwa kama ni mtu ambaye hataki kuyamaliza, hataki kusikiliza, mwenzie amejishusha, ila hali yeye ndo amekosewa. Leo hii mimi uliyenikosea na kuja kwako kwa ajili ya kutaka tu tupatane. Just imagine, alafu inakuja hivyo. Kwa hiyo mambo kidogo yamekuwa ni mchanganyiko, lakini hiyo issue ndio iliyotokea. Kwa mtazamo wako wewe umelichukuliaje hili jambo? Je, Wema Sepetu amefanya sahihi kuwatimua watu ambao wameenda kwa mapenzi yao kwa ajili ya kufanya upatanisho? Leo hii unawatimua, means bado anahitaji kuendelea kuwa na bifu na Lulu. Anyway, ipo siku atazungumzia kuhusiana na hili jambo. Kwa sasa hivi najua hawatozungumza, ila ipo siku tutapata majibu, yani kwa nini Wema Sepetu alifanya kwa kitu na hao walikuwaje mpaka wakaenda kule. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.